Ibana, ni siku kadhaa tangu Diamond Platnumz ahusishwe na kashfa mojawapo ambayo basi kwa hivi sasa inamsumbua hata katika kampuni hiyo ya Ziki. Ziki wameamua kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz hana share yoyote katika kampuni yao. Mmoja wa msemaji aliyeongea katika kipindi cha walivyokuwa wanatoa taarifa kuhusiana na ishu hiyo, basi alisimama na kuambia kwamba watu waliokuwepo pale kwamba Diamond Platnumz hana share yoyote, lakini meneja wake Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe akasema kwamba hawa wanyonyaji nasikia wanasema uongo huko, waambie waachie huru mziki wetu, waache huru mziki wetu, kataa wanyonyaji. Hawa distributors ni moja kati ya watu wanaofanya mziki wa Tanzania unazidi kudidimia.
Na naomba mnisikilize kwa makini.
Sasa sikiliza kwa makini utagundua kitu.
Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziki.
Sikiliza.
Umenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana share zozote kwenye kampuni ya Ziki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music na ni Warner Music Global, so wao ndio pia wako na shares kwenye Ziki, lakini Diamond ni msanii yenye ako chini ya Ziki. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziki. So Ziki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza mziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziki, lakini hana share Ziki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize, na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine.